Vipi kijana?
Salama.
Mbona unaniwekea meki? Kuna shida gani?
Sasa si ndo mama amekuita kwa ajili kuna
Sasa ni mambo ya kuwekana kwenye mtandao tena? Haya mambo yashakataa muda mrefu.
hatukuweki kwenye mtandao.
Haya mambo siyataki bwana.
Mama,
Haya mambo siyataki, nitakufungulia kesi wewe kijana.
sasa mimi nimeongea na, hebu mama ongea naye kwanza.
Tunadhalilishana haya. Nishaongea na mama kwamba haya mambo ya kuwekana kwenye mitandao sitaki.
Hakuweki kwenye mitandao.
Sasa mimi sikuweki kwenye mtandao.
Sasa maiki ni ya nini?
Haweki kwenye mitandao.
Sasa hapa kuna jambo
Hebu sogea pembeni kwanza niongee na mke wangu alioniita hapa.
na mimi nimekuwa hapo, kwani hapo hiyo ofisi ya nani?
Naenda toka siku ile.
Ndio unani mind najua.
Kwa sababu mimi nitakuweka ndani kijana.
Wewe basi sikiliza mume wangu. Mimi si ndo nimekuita.
Ndio.
Naomba utulie, usikilize nimekuitia nini.
Naona nanyoshoa tena meki.
Mike kakunyooshea kwa sababu si ndio amekusalimia, umeingia, amekukaribisha.
Ndio.
Sasa kaa ujue lengo na madhumuni la kukuita.
Asante.
Sawa?
Umenielewa bwana?
Nitaka kwa heshima yako mke wangu.
Sawa.
Sawa, hata kama kaa kwa heshima yake sawa. Sasa mzee,
Lakini ya mambo ya meki meki sitaki.
ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mama naomba mpigie.
Sawa, sawa, ngoja tumpigie.
Bana, mama anampigia kumuomba mzee Ngonyani afike hapa. Sijui kama itawezekana, ila ikishindikana tuna option ya kutoka hapa na kwenda nyumbani kwake. Naona mnaniambiaga hivyo ni bwana, usiende majumbani kwa watu. Sasa kuna muda inabidi kama hapa kikataa, nafikiri tunafanyaje? Na jambo ndio hili lishakuwa la moto. Mpigie. Mpigie mama afike, amsikilize brother hapa malalamiko yake, amsikilize na dada hapa jambo ambalo ameamua kuliongea. Loud speaker tafadhali. Unaweza kanyanyua juu kidogo sawa mdomo wako.
Sawa.
Halo?
Halo mume wangu, habari za saa hizi?
Ah, mi namshukuru Mungu. Kwema.
Kwema, niambie.
Ah, salama mama toto. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, mi nashukuru kwa kunikumbuka bwana. Mi nimekumisi kweli yani. Da. Yaani nimeona tu simu yako hapa najinyosha mwili mzima, naona kama damu inaanza kuchangamka tena.
Ah, okay.
Niambie mke wangu, unasemaje mama watoto wangu?
Ah, hakuna shida. Sasa
Naam.
kuna jambo hapa nataka tuongee mara moja.
Ndio.
Ehe, unaweza ukaja pale tulipokuwa siku ile pale kwa Ivan.
Ah, ha. Mke wangu, unataka kunizalilisha tena kama kipindi kilichopita?
Hapana, sio nakudhalilisha.
Mimi nishakuwa mzee bwana. Wa vijana wa sasa hivi wasema naijua hiyo. Haya masuala kumulikwa na makamera hayo. Ah, yatatuletea shida.
Kwa hiyo
Kama ni yale yale, naomba tuyamalizie nyumbani. Tuende makwetu.
umesikia mume wangu?
Naam.
Mimi si ndio nimeamua kukupigia mwenyewe. Wewe toka jana unanipigia unaniambia mke wangu, toka juzi unatuma watu na nini, nikakwambia subiri, lakini leo mimi nimekutafuta, sawa?
Ndio mke wangu. Ndio.
Ujue kuna jambo kabisa ambalo ni muhimu. Kwa hiyo naomba uje hapa, kuna jambo ambalo ni muhimu sana tuliongelee.
Ndio, jambo gani? Sasa haya mambo ya kwetu sisi lazima twende kwa watu hapo, kwa huyo kijana hapo, si ndio kuna makamera hapo, mimi na nini chawa nini. Sasa mzee mzima kama mimi mzee Ngonyani kuja kudhalilika hapo tena hapo?
Huzaliliki. Mimi nimekuambiaje? Kwa sababu tumeanzia hapa, sawa? Hebu naomba unisikilize kwa makini.
Ndio.
Mimi wala sitaki leo kugombana na wewe kwa sababu tumelianzia hapa, tumalizie hapa. Naomba uje, jambo ambalo liko hapa ni jambo ambalo tunaongea sasa. Labda kama hutaki mimi niachane nalo, lakini naomba uje.
Hapana, hapana mke wangu, usifanye hivyo. Mimi nakusikiza wewe, kama umeamua kutuliza moyo, mimi sitaki yale mambo ya pressure pressure tena. Hebu niambie.
Sasa wewe kama kuna uwezekano, hebu njoo, kuna jambo tulijadili.
Hakutokuwepo na kamera hapo?
Kamera zipo, tunahojiwa, lakini harushi, hatorusha tena.
Serious mke wangu.
Mimi nakwambia ukweli, kwani wewe huniamini? Na maana kuna jambo ambalo nilishawahi kukudanganya mimi.
Unajua mimi nilipata
Kwa yote ulionifanyia bado nakuita, njoo basi nitii sasa kama mke wako unisikilize.
sawa sawa, nitakuja mke wangu, lakini kama kuna mambo ya kamera kurushwa rushwa kwenye mitandao, unajua sasa hivi mimi kuna watu wananijadili kwamba wananitoa hata kwenye thamani ikiwa kama mtu mkubwa. Sasa haya mambo ya mitandaoni sihitaji tena, heshima yangu inashuka.
Basi
Tafadhali mke wangu, kama ni mambo ya kamera kamera, hebu jaribu kuachana nayo.
mimi nimeachana nao, lakini njoo leo tumalize. Mimi ni leo ndio ya mwisho, sitakuita tena popote.
Ni pale pale Sinza.
Ni pale pale, ni hapa hapa, wewe njoo, ni hapa hapa ulipokuja siku ile.
Basi nipe kama dakika 20.
Na hauko mbali.
Sio mbali sana. Kuna watu naongea nao, watu wa biashara, wa kuhusu biashara.
Basi mimi naomba tu ufike hapa mume wangu.
Mimi nakuja mke wangu.
Sawa, haina shida.
Haya.
Anaogopa kurushwa.
Anaogopa kurushwa kwa sababu kazalilika, lakini lazima hili jambo tulimalize, kwa sababu hata kama nikisema tuogopane au tuache kusema kama watu wanavyosema kwamba sijui mnajizalilisha sijui nini, mimi hili jambo nilianzia hapa. Haya yote ningeajuaje mimi? Yote haya ningeajuaje?
Yote asingeibuka bila kuja hapa.
Kwa hiyo hakuna shida. Mimi nashukuru jamani, ninachoomba watoto wangu, naombeni ushirikiano wenu kama mlivyonionea huruma. Kwa hiyo ni kwamba yani ni jambo ambalo tunatakiwa tunaniliu tulimalizie. Unaona? Kwa hiyo tumsubirie atakapofika, atanipigia simu au nitampigia nimuulize kila saa ili nijue, ili aone kwamba lina uzito.
Bana, tunamsubiri mzee Ngonyani, kweli atafika?
Anakuja. Mimi anakuja nakwambia na utamuona atakuja.
Bana, tunamsubiri mzee wetu mzee Ngonyani afike ayasikie haya. Kwanza huyu jamaa anadai wale mapacha ni watoto wake. Unaona alitoa historia kwa ukubwa, mara Zinga sijui Bagamoyo, mara nauza embe, mara sijui Manzese nimelala kwenye sakafu, mara nimeng'atwa na kunguni. Lakini yote mwisho wa siku amesema wale watoto anahisi ni watoto wake, si ndio kaka?
So kuhisi mimi na uhakika wale ni wanangu, yaani ile ni damu yangu mimi.
Sawa, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, dada yetu hapa, yeye kiukweli, tuseme tu ukweli, ana chuki yake binafsi na shoga yake Shakila, au niseme shoga yake wa zamani. Lakini kupitia hiyo ameamua aseme ukweli kwamba ule ujauzito wa Shakila sio wa mzee Ngonyani, ni wa mtu ambaye anaitwa Sefu. Ukweli ni upi? Hawa ni wa kweli au waongo? Wameamua kuharibu. Mbivu na mbichi tutazijua hapa ndani ya maabara ya mahusiano. Tunamsubiri mzee Ngonyani afike ayasikie haya, afu tutajua tunafanya nini. Mimi naitwa King Ivan 17. Karibu mzee, karibu.
Asante.
Karibu sana. Shikamoo mzee wangu.
Mama, vipi kijana?
Salama.
Mbona unaniwekea meki? Kuna shida gani?
Sasa si ndo mama amekuita kwa ajili kuna
Sasa ni mambo ya kuwekana kwenye mtandao tena? Haya mambo yashakataa muda mrefu.
hatukuweki kwenye mtandao.
Haya mambo siyataki bwana.
Mama,
Haya mambo siyataki, nitakufungulia kesi wewe kijana.
sasa mimi nimeongea na, hebu mama ongea naye kwanza.
Tunadhalilishana haya. Nishaongea na mama kwamba haya mambo ya kuwekana kwenye mitandao sitaki.
Hakuweki kwenye mitandao.
Sasa mimi sikuweki kwenye mtandao.
Sasa maiki ni ya nini?
Haweki kwenye mitandao.
Sasa hapa kuna jambo
Kijana, hebu sogea pembeni kwanza niongee na mke wangu alioniita hapa.
na mimi nimekuwa hapa, kwani hapa hiyo ofisi ya nani?
Naanza kumaindi toka siku ile.
Ndio unani mind najua.
Kwa sababu mimi nitakuweka ndani kijana.
Wewe basi sikiliza mume wangu. Mimi si ndo nimekuita.
Ndio.
Naomba utulie usikilize nimekuitia nini.
Naona nanyoshoa tena meki.
Mike kakunyooshea kwa sababu si ndio amekusalimia, umeingia, amekukaribisha.
Ndio.
Sasa kaa ujue lengo na madhumuni la kukuita.
Asante.
Sawa?
Umenielewa bwana?
Nitaka kwa heshima yako mke wangu.
Sawa.
Sawa, hata kama kaa kwa heshima yake sawa. Sasa mzee,
Lakini ya mambo ya meki meki sitaki. Mimi ndo na mke wangu. Kwa heshima zote. Tulikuwa na ugomvi hapa katikati na mke wangu. Wewe kijana, hebu toa kamera yako kwanza. Mimi ngoja niongee kwanza na mke wangu.
sasa hapa nisikia mzee, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Tafadhali.
Ndio.
Kama mimi kuna sehemu nimekukosea nisamehe. Ile sasa hapa mimi ni ofisini kwangu na hata huyo mke wako yupo ofisini kwangu.
Umekosea. Ndio, ni ofisi yako. Ndio.
Kwa hiyo kama amekuita manake moja kwa moja ile jambo mimi pia nahusika.
Basi ngoja kwanza nimsikize mke wangu alichoniitia.
Basi kaa msikilize, kaa hapo msikilize. Mzee, mbona una mind mambo madogo tu, yani mambo ya mimi na wewe.
Nyinyi vijana sasa hivi hamueleweki bwana.
Hatueleweki nini?
Tunarushana kwenye mitandao nini?
Sasa si wewe mwenyewe unaboronga.
Tunavunjiana heshima. Niambie wife.
Naomba ukae basi.
Kaa tu mzee wangu.
Asante mke wangu.
Au hata kaa utaki.
Nitakaa kwa heshima.
Sawa. Mama, mimi nikupe hii mic.
Sawa baba.
Kwa muda hapa. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Au nisha kwa mkini?
Ushaniamkia.
Maana naona umekuja kwa hasira.
Na hasira kwa sababu ya mambo ya kunyoshoa nyoshoa maiki niongee na mimi nataka niongee na mke wangu. Mke wangu kaniita kwamba kuna jambo tulimalize, lakini ukiwepo na wewe. Lakini ya mambo ya mitandao tusirushane kwa mitandao bwana. Ngoja nimsikize mke wangu kwanza alichonitia, basi tuyajenge na mke wangu.
Mama, karibu.
Nashukuru. Sasa mume wangu, mimi nimekuita.
Ndiyo mke wangu. Ndiyo.
Lakini kama nimekuita, lengo, nia na madhumuni ni lile tulilolianzisha.
Naam.
Tujue jinsi ya kumaliza. Sawa?
Sasa.
Kwa hiyo sasa hapa kuna mambo unatakiwa uyasikie mwenyewe kwa masikio yako, bila kuambiwa na mtu, bila kusikia kwa mtu.
Ndio. Ndio.
Uambiwe usikie kwa masikio yako mwenyewe, alafu ndio utaamua kwamba unyoe ama usuke.
Kwani mke wangu umeniitia kwa shida ya kesi tena ya siku ile au?
Hilo wala.
Umeniita bwanangu, njoo, kuna mambo mazuri nataka niongee na wewe.
Hakuna. Ndio tunaongea, ndio unisikilize.
Sasa tena unaniita kwa vijana wamekaa huku kushoto na kulia. Unataka unitie pressure mke wangu?
Sawa, hamna sikuti pressure.
Shida ni nini?
Wewe unatakiwa usikilize kwamba mke wangu nimefika. Sasa nasikiliza ulichoniitia.
Haya,
Sio, unanielewa?
Yaani umesikia mzee, ipo hivi. Baada ya yale mambo yaliyotokea siku ile, ndio unasema ulikuwa zika na nini, samahani. Hawa wakaibuka kutokana na yale mambo. Sasa mama akasema kwamba tukuite ili mradi tuwasikilize hawa hoja zao, mara baada ya hapo tuangalie cha kufanya. Kwa hiyo ukutakiwa kuamaki, bali unatakiwa kusikiliza nini kinaendelea, kwa sababu hata kama imetokea hili jambo letu sote,
mshtuko lazima uwepo. Mshtuko ni muhimu. Mimi nishakuwa mzee sasa hivi. Mimi namheshimu sana mke wangu. Yale tunajadili kuyamaliza taratibu taratibu. Sasa kama naona mnachochea moto yazidi kuwa makubwa.
tuyachochei moto. Si tupo katika kuhakikisha kwamba wewe tunakusaidia, maana tumeona unahitaji msaada. Mimi naomba tumsikilize kwanza huyu. Jina lake anaitwa Beni. Yeye ametokea mkoani Lindi, wilayani Kilwa, sehemu moja maarufu ambayo inatambulika kama Nanjilinji. Kule wanahusika na masuala mazima ya kilimo cha ufuta. Kwa hiyo baada ya kuona lile jambo alinitafuta, akaniambia bwana, kuna 1, 2, 3. Kwa hiyo naomba umsikilize huyu hapa. Mara baada ya kumsikiliza utakuwa na maswali. Najua atakayoongea yatakustaajabisha na vitu kama hivyo, lakini unatakiwa kumsikiliza kwa sababu ndo tayari ndo matatizo yako. Bana, imebidi nivute kiti katika hili ili brother aweze kumuelezea vizuri mzee Ngonyani ni nini ambacho kimemtoa Kilwa Nanjilinji kuja Sinza kwa Lemi maabara ya mahusiano. Kaka karibu.
Asante, asante. Heshima yako kwanza mzee.
Karibu.
Ndio, ndio.
Ndio.
Kwa majina naitwa Boniface. Ni kijana wa Bagamoyo, nimekulia Bagamoyo, sehemu moja wanaita Zinga. Lakini shughuli zangu nazifanya Kilwa.
Ndio.
Ndio, ndio. Juzi kati hapa katika pita pita yangu ya kimitandao, ndugu yangu alinionyesha video moja hivi ambayo imetrendi sana, ni ya kwako wewe na wale
Ndio.
Wanawake wake wanne wale.
ndio, ndio, pamoja na ni mkeo, si ndo huyu hapa. Katika kufuatilia katika wale wanawake bwana, mimi mmoja namfahamu vizuri sana ambaye ni Leila.
Ndio.
Katika vile ile video kwamba yule Leila ana watoto wako wawili, si ndio mzee?
Ni watoto wangu wale.
Sawa, ni watoto wako kama mwenyewe unavyosema, lakini mimi Leila namjua vizuri sana na simjui kwamba kwa kubabaisha. Mimi Leila namjua yani katika chimbuko, yani kama ni mbuyu basi najua tangu mchicha. So unanielewa mzee?
Wewe unataka usemeje kuhusu watoto?
Mimi
Ngoja kwanza, twende taratibu, hata usiwe na haraka mzee wangu. Wewe msikilize mzee wangu.
Sasa nakusikiza kijana.
mzee, mimi ni kijana wako na naomba unichukulie kama mwanao, sawa?
Ndio.
Mimi sitaki tufikie mbali, mimi nataka tuyajenge, na ndio maana nilivyoona ile video na nilivyofikiria mimi nikasema bwana nimcheki ndugu yangu hapa, na akanambia bwana njoo, na ndo tumefika hapa, ndo tunayaongea.
Sasa.
Sawa sawa mzee.
Ndio.
Bwana yule Leila, mimi wale watoto ni wa kwangu mimi, si unanielewa?
Ngojea mzee, ngojea, msikilize.
Hapana.
Wale watoto ni wa kwangu mimi na ni damu yangu mimi.
Watoto ni wa kwako.
Leila mimi nimetoka naye Bagamoyo tukaja Manzese, nikatoka mimi Manzese nimemwacha Leila, nimeenda zangu mkoani huko Kilwa, sijui Lindi, nimemwacha pale Manzese ana mimba
Wa Laila huyo. Ya watoto wangu mapacha wale.
ya watoto wangu mimi ambao ni mapacha, sio watoto wako wewe mzee.
Kijana, wale ni watoto wangu mimi.
Wale watoto ni wangu mimi mzee, kwa sababu mimi mpaka naenda narudi nakuja narudi mpaka kule mimi nafanya kazi ngumu, nalima ufuta kwa kujua mke wangu, mwanamke wangu ambaye nimemwacha nyumbani Manzese geto ana mimba.
Kwa hiyo huyu mwanamke uliosema umezaa naye wewe, ina maana mimi amenizunguka.
Mimi siyajui hayo. Mimi ninachojua wale watoto ni wangu mimi. Sasa mambo ya kuzunguka labda muulizane wenyewe kwa wenyewe.
Kijana, unaweza tukapima DNA.
Vyote sawa, lakini mimi nina uhakika kwamba wale watoto ni wangu mzee. Mimi sijatoka huko kimagumashi magumashi, nimekuja hapa, nimetoka mbali mzee.
Ndio.
Kilwa mpaka hapa hivi nije kuongopa au nije kuleta story?
Kwa hiyo mna nia gani kuhusu huyo na huyo Laila? Kwa sababu mimi ninachoangalia pale ni watoto.
Sasa wewe unaangalia watoto, lakini zile ni damu yangu mimi. Mimi kama mwanaume siwezi eti nikakubali eti.
Itajulishaje kwamba ni watoto wako wewe?
Kwani si umezungumzia mzee kuhusu DNA?
Ndio.
Sasa shida nini?
Basi tutajipanga kupima DNA.
Yaani sasa mimi nadhani hapa tu maabara ya mahusiano hapa ni DNA tosha.
Ndio, ndio.
Endapo kama huyo Leila Leila akiitwa Naamini anaweza akaongea ukweli. Sasa labda mimi naamini brother, ili kumweleza mzee ungempa maelezo ya kutosha. Wewe uhusiano wako na Leila ulikuwaje ili akuelewe vizuri zaidi, si ndio mzee wangu?
Ndio manake.
Lakini hilo la kwamba mtoto wa watoto wake umelielewa,
Nishalielewa, lakini watoto sio wa kwake.
inakuingia akilini.
Hainiingia akilini. Unaweza ukanieleza taratibu zote za Laila kuhusu watoto?
Mzee nisikilize vizuri. Mimi sitaki tubabaike babaike wala tubabaishe maneno. Mimi Leila nimetoka naye mbali sana. Yaani nikuhadisia jinsi nilivyotoka naye na mahusiano yetu yalivyoanzia, mzee utachoka. Mimi Leila nimeanza kumjua na mahusiano yetu yalipoanzia shule. Si unanielewa? Yeye yuko form 3, mimi niko form 2.
Kijana, mna mpango wa kunidhulumu na huyo Laila.
Ah, nisikilize vizuri, mimi si ndo nakuelekeza, wewe unataka kujua kuhusu mimi hainihusu, wewe unataka kujua, nisikilize sasa jinsi nilivyotoka naye.
Laila nimempangia nyumba mimi. Watoto wangu wawili.
Leila mimi nimeanza mahusiano naye tangu shule, na ninavyokuambia shule mimi nilimtia mimba, nikaacha shule ili kuihudumia mimba, mwisho wa siku ile mimba akaitoa. Si unanielewa? Nikatoka mimi nilikuwa naishi na bibi yangu. Nikatoka mimi tukaenda Kupoyanga mimi na Leila nikachukuana, baada ya hapo tukaja Manzese
Hiyo mimba iliyotoka ni ya nane?
ya kwangu mimi.
Sasa ya kwako ishatoka, wale ni watoto wangu.
Mzee nisikize vizuri.
Kijana, nitakufunga kijana.
Sawa, nisikilize.
Kijana, unakoendea sasa unaingia kwenye dipu ya watu.
Hapana, mimi nasimamia katika haki, nasimamia katika ukweli, na ukweli lazima usemwe mzee.
Unaingia kwenye himaya ya watu.
Mimi nimekuja kutetea haki yangu.
Sasa naweza kumuita huyo Laila akaja akaeleza ukweli hapa mbele ya watu.
Ile ni damu yangu. Mzee, mimi aje hapa na ataeleza ukweli, na Leila mimi namjua kindaki ndaki, na ile mimba mimi niko Kilwa anaihudumia.
Sasa kaka, sio ugomvi, sio lazima ugonge meza. Umeona? Unaweza kaelezea tu kwa utaratibu kakaangu.
Usigonge meza kwa sababu unaongea na mtu mkubwa kidogo hapa.
Blaza, na uchungu, nimetoka mbali mimi na nimekuja hapa.
Kama umekuja hapa mjini kuja kutapeli tapeli wazee kama sisi, nitakufunga kijana.
Mimi siwezi nikakutapeli wewe mzee. Mimi mwenyewe mpambanaji.
Ngoja Laila aitwe aeleze ukweli hapa kwenye kadamnasi ya watu.
Waitwe wewe Leila.
Sasa tumsubirie Laila.
Sasa kabla hajafika Leila, wewe mzee, Leila huyo mimba ilikuwaje mpaka ni mazingira? Samahani lakini kama nitakuwa nakukwaza, ila nadhani leo hii umefika, hii shida ni yako. Maanake unahitaji mimi nikusaidie kujua ukweli, kwa sababu huyu amejitokeza anadai haki yake. Wewe ilikuwaje mahusiano yako na Leila mpaka kupata ujauzito mpaka kujifungua mtoto? Ilikuwaje? Wewe ndio ulikuwa kipindi chote upo au ulimkuta na ujauzito?
Mimi Laila nimemkuta hana ujauzito. Laila nimeanza naye mimi, tukaenda kupima Sinza. Alikuwa na matatizo ya kuumwa tumbo. Tumbo lile likawa sawa, ni mambo tu ya kina mama. Ndio hapo Laila akaanza kushika mimba baada ya wiki moja. Sasa huyu kijana akisema watoto ni wa kwake wale mapacha, tamshangaa.
Bro, huyu mzee mzee, wewe unang'ang'aniaje damu ya mtu? Unang'ang'aniaje damu ya mtu mzee, mtu mzima?
Damu ya mtu, ndio maana nasema hivi, huyo mwenye kuhusika mwenyewe, kwa sababu kweli mwanamke anaweza akasema mtoto ni wa huyo, lakini mbeba mimba ndio mwenyewe. Tungoje ukweli utakuja hapa. Utamu wote tutaumaliza hapa hapa. Kwanza kijana, unanizalisha mbele ya mwanamke wangu. Huyu ni mama yangu mkubwa, yani mke wangu mkubwa wa familia.
Sasa mzee, kama ukumbe una mkeo, unachokikosa nini kwa mkeo mzee?
Mke wangu. Sasa ngoja huyo mwingine aje tuulize kwamba tutapata ukweli hapa hapa.
Kama kujizalisha unajizalisha mzee.
Sijazalilishi. Kijana, naona inaingia kwenye anga za watu sasa.
Mimi naomba nizungumze kitu kimoja. Ninachotaka nizungumze. Mimi wala sitaki competition nyingi sana, makelele makelele mengi, kwa sababu kama ni makelele nishayapiga sana. Nimekuja kujua ukweli pia nikauvumilia kwa uchungu mkubwa sana. Na hapa palipofikia kama vile mnaanza kunitoa tena, yani kama vile mnaanza kunifufulia yale machungu tena nianze kuyasikia. Ninachokihitaji mimi ni huyo binti aitwe hapa aje azungumze ukweli wote kuhusu hao watoto, kwa sababu sitokubali hata siku moja nikapoteza mali ya mtoto wangu yoyote, kwa sababu hizo zinazoenda kupotea, nyumba sijui kupangishiwa, hizo zilizoenda kupangishiwa, Ivan, unajua kwamba ni hela za watoto wangu, ni pesa ambazo nilizitafuta mimi na huyu mwanaume, na ndio pesa ambazo hizo hizo ndio wanaenda kupangishiwa wanawake, ndio pesa hizo hizo ambazo huyu mtoto umo umo kasingiziwa watoto, umo umo anatapeliwa, sio? Unanielewa? Kwa ninachokihitaji ni yule binti aitwe hapa aje athibitishe, kwa sababu huyu mzee mpaka sasa hivi yani kama vile kachanganyikiwa, haelewi asimame wapi. Hata kama akiambiwa ukweli hatakubali. Kama alikubali juzi mbele yangu kwamba watoto ni wa kwake, hata hapa hawezi kukubali. Ila aitwe. Ndio hicho tu ninachokiomba mimi.
Kaka Amani, wewe tunakusikiliza pia ukiwa kama ulikuwa mshauri wa mzee, mtu wa karibu, na hii michongo yote ulikuwa unaijua, wewe unashauri kipi?
Ya, mi nafikiri kwa tulipofikia hapa, na mi nadhani hili jambo liende sawa kama alivyozungumza bosi wangu hapa mama Ngonyani. Kama hili jambo liende sawa, mi nadhani aje Leila hapa ili aje kuzungumza ukweli, julikane mbivu na mbichi hapa. Kinyume na hapo sidhani kama kutakuwa na ukweli. Ya hili jambo lishe liende sawa, mi nadhani aje hapa Leila, aitwe aje hapa Aongee ukweli wake mbele ya huyu jamaa na ujinadi kwamba yeye ndio mwenye wao watoto, aje hapa azungumze. Ya, aje azungumze hapa.
Kaka, wewe kwa upande wako unasemaje?
Mimi namtaka yule Leila afike hapa.
Wewe una muda gani na Leila mjawasiliana?
Muda ni muda mrefu kwa sababu mimi namba zake ni kaniblock, nimetumia namba ya za watu wengine, line za watu wengine kupiga inaita, mwisho wa siku sikavunja line, mwisho wa siku hapatikani kabisa. Kwa hiyo kuhusu mawasiliano mimi na yeye kidogo ilikuwa na mkanganyiko.
Umemsikia mzee kwamba hana mawasiliano naye?
Amsikia kwamba ana mawasiliano naye. Lakini sasa kijana huyu unaona ujaji wake kaja kunitia pressure. Kwa sababu mimi ninavyosisitiza huyo Laila aitwe ili tuangalie mbivu na mbichi. Huku ni kuzalilishana.
Mzee unajizalilisha mwenyewe. Leila mimi namjua, yeye mwenyewe ananijua, na mimba nimemtia mimi na nimezihudumia. Si unanielewa?
Hapa ndugu, naona kuna upigwaji.
Kwamba uliopigwa wewe au aliopigwa yeye?
Nitakuwa nimepigwa mimi. Kwanza namshukuru sana mke wangu kwa kufuatilia hizi taratibu zote. Japo nimemkosea sana, lakini mimi nitamuomba radhi mke wangu. Nampenda sana. Kwamba kumbe kuna mambo yanaendelea chini ya carpet lakini mimi siyajui. Nitampongeza sana mke wangu na tutaenda tukuyamaliza nyumbani na mke wangu.
Mke wako nasikia tangu siku ile hajarudi nyumbani, alikuwa akitunda kwa wazazi wake. Unajisikiaje kwa hilo?
Mimi nilikuwa najisikia vibaya, naona nyumba ishakuwa ni kubwa kabisa. Mpaka leo kufika hapa na kusema bwana njoo kwa Ivani hapa na kumkuta mke wangu yuko hapa. Na kwanza namshukuru Mungu. Tutayamaliza haya. Na mke wangu ni mfuatiliaji mzuri. Mimi namfikiri ni shakiuka, nishakuwa mtu mzima kidogo. Mambo mengine huwa nasahau, lakini jembe hili. Nimepata mwanamke wa shoka.
Kwa hiyo nakubali kwamba huyu ni jembe.
Mke wangu. Yuko vizuri.
Afu wale vimada mpini au?
Wale vimada siwezi kusema mpini. Wale tuwa cancel wote. Taka chini kwa sababu naona sasa kuna watu wengine wanakuja kama wezi.
Kwa hiyo unamwona kama mwizi.
Kutoka na Njiliji hadi Dar es Salaam. Mchongo huo. Huo ni Huo ni mchongo.
Ni kweli kaka wewe mwizi au? Mbona kama mzee hakuamini anasema kama kuna mchongo umetengenezwa kumharibia.
Sawa, kama aniamini ni yeye, lakini mimi nasimama katika mkakati wangu na nasimama katika ninachokiamini.
Kwa hiyo wewe unaamini kama watoto ni wako?
Watoto ni wa kwangu. Msema ukweli Laila mwenyewe mbeba ujauzito.
Sasa kama msema mkweli ni Laila, kwa nini unasema watoto wako? Watoto ni wangu mimi. Ngoja Laila afike afu ndo tutaelewa.
Laila akishafika tutajua mbivu na mbichi.
Sasa kuna lingine Sawa.
Maana nasema upigaji. Upigaji huo unaonekana.
Hilo sawa. Upi?
Upigaji unaonekana.
Kwamba aliyepigwa nani?
Anavyoongelea huyu na huyo mwanamke atakavyokuja, basi mzani utanesa huku utanesa huku, au kama utakaa katikati tutajua.
Sawa. Brother, naomba umpe dada mic pale aweke. Lakini katika hilo ambalo limetokea, hilo ni moja. La pili ni yule mdada pale, mara baada ya ile tukio alimtafuta Amani. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.